Karibu ndugu wapenzi watazamaji katika kipindi chetu pendwa cha Amka Comedy Show. Leo tumeamua kumtembelea meneja mkubwa hapa nchini kwetu Tanzania ambaye alikuwa anamsimamia mwanamuziki mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili na si mwingine ni Rose Muhando. Sasa leo tumekuja kwenye nyumba ya mheshimiwa meneja wa Rose Muhando. Tunataka tupate mawili matatu kuhusu Rose Muhando. Mbona hatumuoni hata kumsikia jamani? Twendeni jamani, tunaenda kumwangalia, kumgongea.
Nani kagonga?
Ni mimi mheshimiwa.
Habari yako?
Bwana asifiwe.
Kausha, kausha, kausha zima.
Jamani, meneja salamu ya utukufu wa Mungu haitaki. Meneja, habari za siku nyingi.
Wewe nani, umetoka wapi?
Mimi ni mtangazaji wa Amka Comedy Show. Tumeamua kukutembelea leo kwa sababu hatukusikii wewe na wala hatumsikii mwanamuziki wako Rose Muhando. Je, kuna nini katikati hapa kimetokea? Mbona hatumsikii na wewe hata usikiki?
Kwa hiyo ulikotoka huko umekuja kuchukua maelezo kwa manager Rose Muhando.
Ndio, tena tuko live.
Okay, fine. Karibu.
Sasa mheshimiwa, tumesikia kuna tetesi ambazo zipo mtaani. Wewe ndio umemrostisha Rose Muhando, umemloga. Tena isitoshe umemtupia majini 10. Je, hizo habari zina za ukweli?
Yep, uko sawa kabisa. Na sio kumroga tu, na nitaendelea kumroga kwa sababu
Sababu zipi? Tunaomba tutajie.
unajua kama nilikuwa natembelea Noah?
Hapana.
Unajua kama nilikuwa namiliki pantoni Kigamboni?
Hapana.
Unajua kama nilikuwa na mishamba ya minazi Bagamoyo, nilikuwa na nyumba kama 7 na mapikipiki na kila mali kibao. Unalijua hilo?
Hapana.
Mimi leo kutoka hivi kweli ndani?
Sisi tunajua kwa sababu siku hizi kuna gym nini, mambo ya unatengeneza six pack. Ndio maana tukahisi.
Sio gym, sio 6 party wala 7 party. Ninachotaka kusema kwamba Rose Muhando mimi nimemroga.
Je, na yeye akiamua kukurushia makombora kama
Hawezi kunirushia makombola kwa sababu baba atabaki kuwa baba. Na nasema hivi kuanzia sasa hivi yani. Msanii yoyote ninayemsimamia mimi, awe wa injili, awe sijui wa nini nini, awe ukizingua na kuroga. Leta mambo ya ajabu hapo. Mimi natumia pesa bwana.
sasa
We nyumba yangu kibanda hichi mimi nimeuza mali zangu kibao, alafu mtu unamuita kwenye show, njoo upige show. Kuna milioni 3, anakuambia sitaki, nataka milioni 6. Nibembeleze, nibebe, peleka kule na kuroga.
jamani, naona meneja wa Rose Muhando amepanic sana.
Nimepanic sana.
Sasa tunataka tumuulize na yeye. Mbona wewe ndio ulikuwa unaonekana kwamba wewe ndio una manage Rose Muhando? Sasa iweje unaishi katika mazingira haya ya ajabu ajabu?
Mazingira ya ajabu ajabu yamekuja baada ya yeye kuugua. Nimetumia pesa zangu nyingi sana. Mimi niko busy na kumhudumia, oh, nasikia tu naambiwa sijui kanisani kumefanyaje, Nikaona haina haja. Bora niende kwa Kalumanzila ni seti mabomu nimtandike majini 10, at least kidogo nimchangamshe damu kwa sababu dogo anadharau.
Sasa mbona
Alafu kitu kingine kinachoniuma zaidi, mimi anashindwa kunihudumia. Kuna mambo fulani anashindwa kunipa, anampa dancer. What is the dust man of dancer?
inavyoonekana wewe ndio umerogwa zaidi kwa yeye, kwa mujibu wake yeye, kwa sababu unavyoonekana umefulia kiasi kwamba hata kuanika uwezi.
Why? Sababu ya mimi kufulia kama meneja wa Rose Muhando ni Rose Muhando. Tuelewane vizuri. Mmenisikia mtazamaji? Ni hivyo yani. Kwa hiyo sasa tusifikie kipindi tukabadilikiana, tukashindwa kusalimiana. In short kwamba ukizingua mimi na kuroga na nitaendelea kuroga. Maisha yangu yamelostika sana. Hakuna msanii ndio kwa namtegemea zaidi ya Rose. Rose namkubali, Rose ana performance nzuri, lakini nimebidi nimblock kutokana na akili yake mbovu.
Je, wewe meneja ufikirie hata siku moja kuimba kumrisi Rose Muhando?
Taimba ila taimba za kwake hizo alizokuwa anaimba.
Jamani, sina mengi ya kuendelea kuongea na meneja.
Au unanichukulia poa hivi, ananichukulia poa mimi kama siwezi kuimba? Nimekukimbilia yeye bwana, nani kaimba?
Basi.
Au nikupe akapela?
Tupe akapela itakuwa ni vizuri.
Nimekukimbilia ewe Bwana Mungu, nipe uvumilivu. Nimeinua funguo zangu juu. Sasa hiyo niliedit hiyo, tulikuwa studio ndio nikamwambia Rose Muhando imba. Leo hii mimi natembelea baskeli, yeye anatembelea manoa. Utakubali wewe?
Jamani, kwa leo tunaishia hapo. Tukipata tetesi zingine Tutaendelea kumtembelea meneja wa Rose Muhando.
Karibu sana. Na wewe mtazamaji endelea kuwa mbea hivyo hivyo.
Asante.